Kwenye kifua kuna delicate organs, na ukipakwa hapa kama vile mtu askari huvalia shield, hayo mafuta yanatupatia nini? Shield ama protection. Na vipaji vya Roho Mtakatifu, tukitembea kifua mbele, tunaongozwa na Roho wa Mungu bila kuogopa na kuzalisha matunda, na matunda ya Roho Mtakatifu ni mengi ukitumia hizo zawadi ama vipaji vya Roho Mtakatifu, na tunafanya wana wa Mungu na wa kanisa. Kuna mafuta mengine ambayo tunayaita ya mpako wa wagonjwa, na si mafuta ya kuua ama ya kuzidikisha mtu afe. Hata ukisikiza ile formula ambayo padre anatumia anapopaka mgonjwa na kumpaka mafuta, yanaashiria kwamba mgonjwa anaombewa msamaha wa dhambi zote, anaombewa pia uponyaji roho na mwili, alafu anaombewa ashike imani vizuri, awe na matumaini. Tuko katika jubilei ya matumaini, na awe pia na upendo, na upendo huo ndio Yesu anaendeleza, kwa sababu katika misa hii alionyesha jinsi ya kupendana, na upendo wa haki ama wa kweli si ule ambao unaelezea, lakini ni ule unaonyesha. Ndio maana Yesu akimalizia anasema, nimeonyesha nini? Mfano. Nimeonyesha mfano kama vile nilivyopenda wanafunzi wangu, nikawaosha, nikaonyesha hali ya huduma, hata nyinyi mhudumiane. Mnapohudumia wenzetu, we say often, service to God's people is service to God himself. Sasa huyu anayeosha wanafunzi wake, na sisi ni wanafunzi wa Kristo wote, aliwaosha wote 12 mpaka yule ambaye alimsaliti baadaye. Katika misa zote huwa tunaoshwa sote. Ukitubu kila mtu anasamehewa. Tunaoshwa pia nyoyo zetu, tunaoshwa zile tabia ambazo tumepika ambazo si nzuri, na tunasoma nyakati hizo ilikuwa ni kazi ya watumishi kuosha nani? Wakubwa wao.